Nikiwa katika hali ngumu kabisa ya kukatisha tamaa, na ilianza historia. Na nilikuwa nimeenda shambani, ghafla nikiwa nalima nikashangaa nyoka mkubwa mguuni, mkubwa mno, nikampiga kichwa. Maana Biblia inasema utamgonga kichwa. Nikapiga kichwa. Ile tu napiga nyoka anakata roho, nikasikia kichwa kimepiga kwa kasi mno, hata kutoka shambani ikashindikana. Na ugonjwa ukaanzia hapo. Mtu wa kwanza kabisa kufika kwenye kanisa hili ni Mzee Bukuru. Yeye nakumbuka nikiwa muumini kabisa mchanga hapa. Nikuja mzee tukaomba, tukiwa kwenye kanyumba kangu hapo. Kwa kweli maombi ya kwako mzee Bwana yasikia. Nikasimama tena. Jamani, hata yeye hakujua anaombea mtu wa aina gani. Ndio maana nawaambia kwenye hii dunia muone kila mtu tu ni mteja wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu akanisaidia kwa kweli, nimesimama kwenye kanisa hili na mara zote huwa ninarudia kusema mimi nilikuja kusali. Nikamtafuta huyu Yesu aliyeniita kutoka kwenye imani nyingine, maana mimi sikuzaliwa Mwadventista, nilizaliwa nikawa Mkatoliki. Tena mzuri kabisa, wala sio wa kubahatisha. Na hata hivyo Wakatoliki walishangaa mno kuwa Msabato, na hata leo huwa na marafiki zangu hawaamini mpaka leo. Na kule huwa tuna baba zetu unapobatizwa, maana mimi nilibatizwa nikiwa mtu mkubwa, nilikuwa niko kama darasa la 4 ndipo nikabatizwa. Kwa hiyo nilikuwa na baba yangu mpaka leo namkumbuka wa ubatizo, baba wa kiroho kisa. Wewe kama hunaye basi. Anaitwa Mzee Flavian Pascal, mpaka leo namkumbuka. Nilipopata hii imani ya Kiadventista nilisema siwezi nikaacha kumueleza baba upendo huu. Kamwambia baba yangu, kwa kweli wewe ni baba uliyenilea kwenye Ukatoliki, nashukuru Mungu. Na niliingia kwenye Ukatoliki nikapokea mafundisho yote nikiamini ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo hata wale walioko kule jamani, msiwashangae, wanaamini hivyo. Na niliungama hata dhambi zangu mara mbili, nakumbuka kwa padri. Sitasahau hiyo historia. Mara ya mwisho nikaenda kupewa kufagia kiwanja cha kanisa. Kwa sababu dhambi zangu zilikuwa chache. Hautakiwi uzifahamu, ila mimi nazifahamu.
Sawa sawa.
Na padri niliyemwambia, Padri Emmanuel Mtabazi, nakumbuka ndiye niliyeungama dhambi zangu mbele. Kuna mtu anamfahamu au aliwahi kumsikia? Alikuwa ni jimbo la Rulenge ikiwa Kuseresere hapo. Baadhi mnamfahamu. Ndio akaniambia, kijana, utaenda ufagie kiwanja cha kanisa. Kwa sababu dhambi zilikuwa chache. Za ujana nafikiri ni nyingi, ni wizi wa kalamu shuleni na namna gani. Kwa hiyo akaambia utafagia kiwanja cha kanisa. Akasema basi, nikakifagia kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Ndio maana huwa nasikitika kwenye kanisa hili lenye demokrasia, unapomwona mtu hata kununua lesoni anakutolea jasho, unashangaa hajamuelewa tu Yesu. Mungetuuliza sisi tuliofagia na viwanja pengine mngejua kwamba huyu Yesu ni wa thamani mno. Bwana asifiwe. Na msingeipata nafasi ya kucheza na kanisa hili. Maisha yangu basi yakaendelea. Hatimaye nilikuja Nyakanazi hapa, kanisa langu la kwanza kusali ni hili, nikiwa wazee wangu wa kanisa wa kwanza na wakumbuka marehemu Thomas Andrea, lakini mzee Modestus Alex ulikuwa miongoni mwa wazee, Jafet Bukuru ulikuwa mzee pia, na Samueli kama sikosei yeye, kitu kama hicho, kati ya Samueli au Bukuru nafikiri ulikuja mwaka wa pili, lakini Samueli alikuwa mzee wangu wa kwanza hapa pia.
Mm.
Ni tena mimi nilifikia kwenye mkutano wa walimu hapo, hata mfahamu sijui hata vya walimu hapa, maana nilikuwa sijaingia kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, pamoja na kwamba elimu ya Kiadventista tayari nilikuwa nimeshaipokea, ila nilikuwa sijawahi kukanyaga kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo sikujua wana taratibu gani. Nikafikia kwenye mkutano wa walimu na nikachangia kama mwalimu. Bwana asifiwe. Mimi si ni Mkristo na ninaelewa, na nilikuta ni lesoni kama sikosei itakuwa ya Waefeso.
Sawa sawa.
Na ikumbuka mwaka 2002 hapo, 2012. Kama kitu kama Waefeso kama sikosei. Basi maisha yakaenda, hatimaye nikawa nimebatizwa. Nilibatizwa pale Nyakanazi na Pastor Ndiegi.
Kwenye makambi nakumbuka. Basi maisha nikawaambia ushirika wangu mimi utaenda Mtoni.
Mm.
Na nilikuwa nakaa pale pale nilipokuwa, hapo ndipo nilipokuwa. Kwa hiyo sikuanzia kanisa lolote hata yaliyomo humu. Kwenye kusali kwangu nilianzia hapa hapa Mtoni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninyi ni wazazi wangu kabisa. Bwana asifiwe. Mmenilea kiroho mpaka kufika hapa nilipo, ni matunda ya kanisa la Mtoni. Na hata sasa ninatembea kokote Yesu atakaponifikisha, lakini kanisa la Mtoni halitatoka maishani mwangu. Ndiyo maana hata mke wangu amelia. Yaani toka tuamini mwaka wa kwanza alituma kwaya.
Mm.
Kanisa kwaya ya Chemichemi. Kwa hiyo ni mwimbaji toka hapo na hajawahi kupitisha mwaka. Kwa hiyo hata yeye ilimgharimu kumwambia sasa Chemichemi kwa heri. Kwa kweli inachukua muda. Hata mimi kipindi napokea taarifa hizi, na ninafikiri mimi kwenye kanda hii nimekuwa mtu wa kwanza kupokea hizi taarifa za kuwa mchungaji.
Mm.
Nilizipokea mapema mno saa 6 usiku. Alinitafuta mchana Pastor Shigela, nikawa sipatikani. Usiku akawa amenibahatisha. Alivyonieleza hayo maneno nilimwambia Pastor, sijaelewa vizuri.
Mm.
Hebu subiri kupambazuke, ndipo nitakueleza nini ninachotakiwa nikifanye.
Sawa sawa.
Wazo lililonijia tu ni kwamba ninatoka Mtoni. Haikuwa rahisi.
Mm.
Ila baadaye nilivyokaa nikafikiri kulipopambazuka nikasema kwani Mtoni si ni SDA? Ndio. Najiuliza maswali hayo, na ninakoenda ni SDA. Na mimi nilikuja kusali. Nikampigia simu pasta nikamwambia basi niko tayari. Wewe niko tayari nitume. Ndipo sasa process zingine zikafuatwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninawapenda kwa kweli. Bwana asifiwe. Ninyi ni ndugu zangu kabisa, na mimi kwa kweli ninaondoka hapa sina adui. Na kama yupo mtu unayefikiria ubaya kwangu, nisamehe tu bure.
Amina.
Bwana asifiwe. Sikuja na malengo hayo, na wala maishani mwangu sitakuwa na lengo hilo milele. Ninawapenda wote, na ninavyowatazama hivi wote ninaona ni wateja wa ufalme wa mbinguni. Na ninatamani siku moja tukutane mbinguni. Tuombeane. Safari hii ni ngumu, ina milima na mabonde, na wakati mwingine milima ndio inakuwa mingi kuliko mabonde, au tambarare inakosekana kabisa. Usalama wetu ni kusimama tukimtazama Yesu Kristo. Nimebarikiwa, mmenilea, nimeondoka kwenda kuwa mtumishi kwa nafasi hii nikiwa chini ya idara ya shule ya Sabato ya kanisa hili.
Mm.
Nilikuwa na watu makini mno. Mtondo punga mkono. Nashukuru huyu alikuwa karani wangu wa kanisa aliyekuwa ananitia moyo, ni mtu mzuri mno. Bwana asifiwe.
Mm.
Na kwa kweli kanisa hili ni kanisa la pekee mno. Mtu si huwa anasifia chake. Na kwa sababu mimi nilianzia hapa, sitasema kanisa jingine la Wasabato kwa malezi ya kiroho kando ya Mtoni.
Mm. Sahi.
Ni kanisa kwa kweli ambalo mambo ya kiroho yapo. Bwana asifiwe.
Mm.
Ninawaambia ukweli ndugu zangu, mimi nina umri mdogo kanisani, lakini nimezunguka makanisa mengi ya Kiadventista. Yapo makanisa yamepoteza dira. Na hata sasa hivi niwaambie, hata hii tu muone ni kwamba mko vizuri kiroho. Bwana asifiwe.
Mm.
Na kwa kanisa hili tu si mmetoa wachungaji watatu.
Mm.
Kwa mtaa huu huu tu mmetoa wachungaji watano.
Mm.
Mnaona tu ni jinsi ambavyo mtaa huu uko imara. Mmezaa mtaa, bado mmezaa wachungaji. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni hapa hapa Mtoni ndipo chanzo, niwaambie wapendwa.
Mm.
Na hapa kabisa wapo watu wachache, hata kama ni wengi, wanao bado wanashikilia kanuni za wokovu. Bwana asifiwe.
Mm.
Wazee wangu wa kanisa, endeleeni na moyo huu. Litunzeni kundi hili, lisimamieni. Na kwa kweli kwenye kanisa hili huwa tunaruana kwenye mabaraza, lakini tunatoka na lililonyooka.
Sawa kabisa.
Na hapo tu ndio usalama wa kanisa la Mungu linapokuwa linasimama. Maana kanisa hili liko vitani, shetani analivuta kwa namna yake, lakini kwa kweli kwa kusimama kwetu kwenye haki tutatokeza. Bwana asifiwe. Mmetulea vizuri kwenye idara ya shule ya Sabato, wazee ninawashukuru. Mlikuwa mnatutia moyo na hakuna namna ambavyo tunaweza tukaeleza maneno yakafika. Shukuru sana, mmetulea na kina Mtondo ndo wanatoka kwenye Ukatoliki hapa, lakini wamesimama imara, na ninawatia moyo, mtumieni, ni mtu mzuri kwa kweli. Kina Jaeli, yani tumepata bibi harusi ndani ya idara ya shule ya Sabato.
Binti makini kabisa ambaye anampenda Yesu. VBS Sherida tumekuwa nao watu muhimu sana ambao kwa kweli walinitia moyo. Mwaka huu nilikuwa mkurugenzi, lakini ukikutana kwenye baraza linakutia moyo, unaona una watu ambao kwa kweli wanamwangalia Yesu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana ndugu zangu, na mimi ninawaombea na nyinyi mzidi tu kuniombea. Karibuni mtaa hapo wa Ushindi, mtaa mliouzaa tu hivi juzi. Na kwa kweli bado sisi ni watoto. Mara nyingi sana tutawahitaji, msituchoke. Mfano muungano hapo ndo bado tunapandisha tunguzo hapo. Tumepewa tu, tunashukuru, na tumepewa tu na familia ya mzee Kagoroba. Kwa kweli na wenyewe tu Mungu awabariki. Tuliwaomba hawakusita, wakatupa mahala pa kujiegesha, na mwaliko huo wa tarehe 3 pengine tunaweza tukawa hapo, maana jengo tutakuwa hatujakamilisha. Kwa hiyo tunawaombea na tunawakaribisheni sana. Ninawapenda sana. Niseme tu Mungu awabariki sana. Tuombeane, tusipokutana kwenye sayari hii, tukutane basi mbinguni. Bwana asifiwe. Tuulizane tu fulani amekaa wapi. Profesa wangu mzee Diguza. Diguza bana alianza kuniita mchungaji mapema sana. Na siku tulivyokutana amesikia hili tangazo alicheka mpaka akaanguka. Nikamwambia basi bana, yawezekana na wewe ulikuwa nabii. Basi utabiri wako umetimia. Nasema basi kwa vile umetimia kwa mema, jina la Bwana litukuzwe. Unajua wapendwa, ni bora usikie mtu fulani amepanda kitu fulani juu ya kumtumikia Yesu. Masikitiko yangu, nitasikitika ninaposikia mtu fulani amefutwa ushirika, ninaumia. Pamoja na kwamba waimbaji wameimba kondoo amepotea, hapa hajapotea kondoo.
Kweli.
Nataka tu niwahakikishie kondoo bado yuko zizini. Amebadilisha tu zizi, lakini bado ni lile lile. Haleluya. Kazazi amefurahi. Yaani hapa ni kubadilisha tu makao. Na nani ajuae siku yoyote naweza nikarudisha ushirika wangu mtoni. Bwana asifiwe. Na mnipokee tu. Maana hili ni kanisa mmenilea na mimi sitawaacha kuwakumbuka.